Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mhalifu wa makosa ya mauaji na ubakaji kutoka nchini Afrika Kusini, Thabo Bester aliyekamatwa jijini Arusha baada ya kusakwa kwa muda mrefu, amesafirishwa asubuhi ya leo Alhamisi Aprili 13 na kurudishwa nchini kwao. Kulingana na vyombo vya habari vya nchini humo, Bester na mpenzi wake Nandipha Magudumana wamewasili kwa ndege jijini Johannesburg na wataendelea kuwekwa chini ya ulinzi mkali. Bester mwenye umri wa miaka 46 alipata umaarufu kufuatia namna alivyokuwa akiwarubuni wanawake kupitia mtandao wa Facebook, ambapo mwaka 2012 mahakama nchini humo ilimtia hatiani kwa kosa la kuwarubuni wanawake wawili, kuwabaka na kumuua mmoja. Mhalifu huyo ambaye alikuwa akitumikia kifungo cha maisha jela kwa mauaji alitoroka Mei 2022 baada ya awali kuaminika kuwa alijiua kwa kujichoma moto. Hata hivyo, idara ya huduma za urekebishaji ya nchi hiyo ambayo awali ilitangaza kuwa amefariki ilithibitisha kuwa mwili uliochomwa moto uliopatikana katika chumba alichokuwemo Bester haukuwa wa muuaji na mbakaji huyo. Bester anatarajiwa kupelekwa katika gereza lenye ulinzi wa hali ya juu ili aendelee kutumikia kifungo chake cha maisha kwa mauaji pamoja na maandalizi ya mashtaka mapya pamoja na mpenzi wake kwa kutoroka gerezani.